Niseme nikiwa hapa Tharaka Nithi, tukianza safari ya siku 3 hapa mlimani, tunataka kumwambia Kasongo, ulitaka kugawanya sisi Mount Kenya East and West ndio utukalie ututawale. Nataka nikuambie Kasongo, wewe huelewi mlima. Watu ya Wakikuyu, watu ya Embu, watu ya Mbeere, watu ya Chuka, watu ya Nithi, watu ya Tharaka, watu ya Imenti, watu ya Igembe, watu ya Tigania, sisi ni kitu kimoja na hatuwezi wachana. Harambee! Tukae pamoja, tukae pamoja. Unajua huyu Kasongo anataka kuleta ile maneno ya 1992. Mwai Kibaki akasimama kando, Matiba akasimama kando, Moi akapitia katikati. Kasongo ametumia Soprano na huyu Roko ati agawe Mount Kenya East and West, na hatuwezi kubali. Mimi nikiwa hapa Chuka nikianza safari ya hapa Meru na Tharaka Nithi, Kasongo tunakutangazia bidii zako zote kupitia Soprano kugawanya mlima Kenya haitawezekana. Mlima itakaa kitu kimoja. Meru mnasemaje? Meru mnasemaje? Taske mnasemaje? Harambee! Harambee! Meru ni one time. Wacha tufanye practice. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe adui ya watu ya Meru. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Nimesikia hii mtu ya Kasongo. Hii anaitwa Soprano. Mnamjua? Mnamjua? Ati anasema Riggy G asikuje Meru nyumbani. Ati nisikuje Meru nyumbani. Mimi nakuuliza hapa Soprano, hapa Meru ni kwako? Ni kwa mama yake? Si yeye ni mtu ya Kasongo? Si ni mtu ya Yesa? Amesaidia wa Meru. Mimi nauliza wewe Soprano, unatumiwa na William Ruto kugawanya mlima ate Mount Kenya East, Mount Kenya West. Mimi nataka nikuambie Kasongo, huwezi tenganisha wa Meru na Wakikuyu na Waembu, haiwezekani. Sisi katika mlima Kenya ndio nyungu yetu hivi kama mlima. Mawe ya mlima Kenya ni mawe tatu: Mukikuyu, Muembu na Mumeru, ndio chakula yetu hivi. Na sasa tumeongeza ya ine, Wakamba, Mount Kenya South, tumekuwa kitu kimoja.
Meru na nitamwambia Gavana Mutuma ya kwamba sisi tuna falsafa moja peke yake. Hata mtoto akikunja ngumi tunamgonga kama mtu mzima. Ukifunga njia tena tutakufanya hivyo hivyo. Nikisema kitu unasema fyeka, fyeka, sawa? Mutuma, Kathuri, Kailemia, Daudi, Kasongo, fyekelea mbali.
Mumeona Riggy G? Mumeona Riggy G? Umefurahi? Mumeona Kalonzo? Umefurahi? Mumeona Muturi? Umefurahi? Mnawaambia washikane, wakomboe Kenya. Mutatembea na hawa, mutatembea na hawa.
Speaker of the Nyeri County Assembly, the Honorable Mwangi Gichuhi.
Harambee! Harambee! Kasongo waende asiende? Kindiki Bonoko waende asiende? Mutuma Bonoko waende asiende? Wasaliti wote waende wasiende? Harambee! Asanteni sana.
Soprano, wacha tuheshimiane. Hakuna mboma haina mwenyewe. Kuna mboma haina mwenyewe. Sasa mimi mkiangalia pale, nasema Meru iweze kuheshimiwa. Nasema Meru iheshimiwe sababu huu upusi ya kila mtu kutudharau ama kutumia watu wetu kurusha mawe na hata kupigana na ndugu zake. We must say no. Na ndio unaona mimi narudishia shukrani. Hata mtu ananipigia simu, hata ananiambia barabara imefungwa, mawe imekuwa, Chukua bypass utoroke urudi. Mimi niingie nyumba yangu kwa mlango wa nyuma kweli? Inawezekana kweli? Inawezekana. Harambee!
Tulikuwa tumepatiwa habari ati hatuwezi fika hapa, ati Riggy G hawezi fika hapa. Amefika ama hajafika? Na ninyi tunataka tuwaambie wale ambao walikuwa wamepanga mambo haya, tuwaambie kwamba chuma chao kimotoni. Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao wataenda nyumbani.
Mimi nataka kukuomba wewe ndugu yetu Kithure Kindiki, hapana tumiwa na Kasongo kugawanya mlima Kenya. Kasongo anataka mlima igawanyike, atukalie, atutawale, aharibu na aibe mali yetu. Wewe Kindiki, don't be used by William Ruto to divide the mountain. The mountain is one, and we shall not agree to be divided. Tumekubaliana? Wangapi wanasema mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja?
Ndio mimi
Wetu ya Wameru katika kaunti ya Meru, kiongozi na msemaji pekee wa jamii yetu ya Wameru.
Tene. Ngobo hoye. Ngobo hoye. Mimi naomba tu tuweke. Imekuwa muda, wekeni mapambo, tumeona tutawapatia ambao wanataka viti, tunawapatia kuja kuchukua ndigo hapa na kuruma kidhanda wakati mwingine, sio? Kuruma kidhanda. Ni ugonjwa mpaka rekemero imwiye. Giji na ndugu Linturi na ndugu JB Mutima. Unajua mimi sasa mimi ni mtu wa mlima, sio? Si mimi ni mtu wa mlima. Sasa hakuna tofauti ya Mkamba, tuwe tayari kujikomboa. Sasa nikisema Wiper, nipatie komboa Kenya. Wiper! Wiper! Basi unajua sasa nitakao kiamua, wameamua. Atawatambulisheni because yeye ndiye kiongozi wa safari yetu hii.
Abe! Kule nyuma namna gani? Alawa. Umeamua ni one term. Na si sababu mko na
Hapa Tharaka Nithi munasemaje? Ati Chuka munasemaje? Tharaka Nithi munasemaje? Huyu Soprano alikuwa anasema ati nyinyi ni watu ya Kasongo. Ni uongo? Mlimalizana na Kasongo na UDA. Nyinyi ni watu ya one term. Tharaka Nithi ni one term, si one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe adui ya mlima Kenya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
Wewe William Ruto, kwa sababu tunajua ile umefanya, wizara yako, your Ministry of Education admitted that you have more than a million ghost students. For there to be found 1 million ghost students, they must have had birth certificates. Walikuwa wanapewa pesa ya capitation, na ndio masomo imeharibika huku kila pahali. They were all ghost students. Ule PS alikuwa anasimamia hiyo mambo anaitwa Belio Kipsang. Amekaa pale kwa Ministry of Education zaidi ya miaka 10. Ndiye alisimamia kuwe na 1 million ghost students. Sasa William Ruto ametoa Belio Kipsang pale kwa Ministry of Education, amempeleka pale kwa Immigration and Citizen Services, pahali watu wanaandikishwa vitambulisho yao. Huyo mwenye alihakikisha kwamba kumekuwa na 1 million ghost students, lazima ndiye alihakikisha kuko na 1 million false or ghost birth certificates. Kwa hivyo tunajua ile Ruto anapanga, unapanga kutumia huyo huyo PS kutengeneza kura bandia pale kwa Citizen Services, na ndio tumesema there must be an independent and thorough audit of the Integrated Population Registration Service Ile ambayo inasimamiwa na Belio Kipsang, who is in the Ministry of Interior, ambayo umeweka Kipchumba Murkomen. We are calling for thorough audit. Ndio sababu hiyo inawekanishwa pamoja na IEBC. Ndio siku hizi wewe unaenda unapewa kitambulisho. Ukienda kurejista kama mpigaji kura unapewa voters card. Lakini wakati wa kwenda kupiga kura unaambiwa hapana kuja na kadi ya kupiga kura. Unaambiwa kuja na kitambulisho peke yake. Ndio ukipiga kura wewe unaweka kidole yako, picha inatoka. Hata kama mtu anapiga kura ambaye ako Kisumu, atapiga kura hapa Tharaka Nithi. Hiyo kwa hivyo hiyo mtego wako William Ruto kupitia hiyo wizara ya Interior through the Ministry of Education, tunakutahadharisha na tunaambia IEBC, you must discontinue that collaboration with the Ministry of Interior, kwa sababu tunajua hapo ndio mmepanga kuibia kura za Wakenya. Otherwise Wakenya wamekataa wewe William Ruto kila pembe ya Kenya.
DCP, DCP, munajua slogan ya DCP ni kusikiza ground. Watu ya Govo, nimekuja hapa nyumbani kumjulia hali na kuuliza watu wetu wa Govo, munasemaje? Ati ate Govo munasemaje? Ate Govo munasemaje? Ate murauga atia? Ate atia? Hapa ni one time. Wacha nione watu ya one time, one time, one. Bas. Hii imeenda hii. Hii imeenda. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe Mungu ya Singapore, wewe adui ya mlima Kenya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Bas.
Kwamba sisi tuko tayari kupambana na huyu jamaa. Kenya nzima imekataa Ruto, si ndio? Na zinamwambia ndugu yetu Kindiki, ukiona kimeumana wachana naye, si namna hiyo? Na usitumiwe tena kujaribu kuumiza vijana. Niko na viongozi wa chama cha Wiper, mna power, comrade power. Mko tayari kabisa, sio? Hata masomo ya elimu hapa Chuka University and other universities ameharibu elimu pia ya chuo kikuu, na kwa hivyo tutaregesha urgently Higher Education Loans Board, ndio kila mtoto atoke primary hata nursery iwe ni free, vile Kibaki na sisi tulianzisha. Itaregesha free primary, free secondary and a very open and well educated university education. Hatutaki vijana wetu wa chuo kikuu wanajipikia chakula, wana mambo yao. Na vijana tunawaambieni kwa vyuo. Yesterday we had the people's dialogue, na tukakubaliana vijana, msiambue nyinyi ni viongozi wa kesho, nyinyi ni viongozi wa sasa, na sio kama sasa, ni sasa hivi. Ara.